Kama una mpenzi wako ana mambo mengi mengi, nipe namba yake alafu ni mprank uone matokeo yake, nini ambacho atanijibu na nini ambacho atakubaliana na mimi. Anyway, leo naenda kumprank mmoja kati ya jamaa zangu ambaye mwaka huu anatarajia kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye wameshibana sana. Sasa nampigia simu alafu mumsikie reaction zake. Nyie wanaume nyie mtafika mbinguni mmechoka sana. Huyu jamaangu huyu hapa. Kwa hiyo kama na wewe una mpenzi wako unataka tumprank, ndatoa namba ya simu hapo, mtakuwa mnanitumia WhatsApp alafu tutakuwa tunadili nao.
Chansa.
Ah, Mwaisa ni aje?
Shwari kama kaa.
Kama kawa mishe vipi?
Ah, fresh ndugu yangu niambie.
Shwari, uko town?
Eh, niko town.
Wewe sikia sasa, kuna muda fulani hapa nilikuwa nimetoka.
Eh.
Kuna mbi mkubwa mmoja hivi nilikuwa nimeenda kukutana naye. Kwanza huko sehemu tulivu hapo.
Eh.
Kuna bi mkubwa mmoja huaga namfanyiaga kazi. Sasa nikawa nimeenda kukutana naye.
Ah.
Katika stori za hapa na pale, akaanza kutoa mastori kibao, stori nyingi sana kuhusiana na mahusiano yake. Ni bi mkubwa ambaye yuko vizuri.
Mm.
Anakaa maeneo ya Mbezi Africana pale.
Mm.
Sasa nipiga naye story, akaniambia ni Jimmy, mimi sasa hivi maisha yangu yani nateseka sana. Yani natamani hata nipate mshikaji ambaye naweza nikatulia naye, mshikaji ambaye anaeleweka. Umeona?
Mm.
Sasa mimi nilichokifanya nikamwambia mimi kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Felix. Huyu jamaa yeye ana kampuni, sema bado hajaisajili.
Mm.
Ni kampuni ya nini? Nikamwambia ni kampuni ya magari.
Mm.
Akaniambia vipi muonekano wake? Mimi nika ile picha ambayo nikupiga kipindi kile
Ah.
nikawa nimemuonesha. Akasema huyu ana mambo mengi. Nikamwambia jamaa amenyoka, ana mambo mengi.
Mm.
Sasa nikasema, akaniambia vipi unaweza ukaniconnect naye labda nikakutana naye tukaongea naye nione ni mtu aina gani. Sasa mimi najua wewe pigo zako ni pigo zimenyoka. Nimempa namba yako Mwaisa. Kwa hiyo wewe kama atakucheki wewe jifanye ni Felix, alafu bonga naye umsikie anasemaje.
Ndio, umeanza kuchanganyikiwa jini.
Sasa anachanganyikiwa na nini? Uko wapi? Uko maskani au?
Ah, mimi sipo maskani lakini ndo nakwambia umeanza kuchanganyikiwa.
Sasa anachanganyikiwa na nini?
Una shida gani?
Ah, hii ni serious, acha ufala wewe Mwaisa.
Ah, sio serious ya nini?
Eh?
Brother, wewe unataka kulelewa?
Sasa sio kulelewa mdogo wetu kwamba uwezi ukawa una mpango wa kando ukapoa.
Ah, wewe toka, wewe hutaki?
Ah, sasa mimi si mteja yule naye.
Ah, toka wewe. Kwa hiyo wateja wangapi hawajapona kwako?
Sasa wewe sikia. Wewe akikucheki wewe kubali wewe ni Felix, alafu msikie anasemaje.
Wewe bwana chini, hebu acha kuleta masiala.
Oh, sio masiara, ni kitu serious Mwaisa.
Mm.
Ni anajiwe, nimekutumia picha yake WhatsApp hapo.
Yeye kama anakuja kwa biashara zingine za hela sawa, sio mambo ya kitenge kama haya.
Ah, mimi nimekutumia WhatsApp, wewe cheki. Wewe cheki picha WhatsApp. Unajua wewe sasa hivi
Jimmy akili zako nazijua haziko sawa ndio.
wewe hamu hazija update hujaiona picha.
Mchai wewe.
Ingia WhatsApp angalia picha afu utaniambia Mwaisa.
Mm.
Aisee, huyu ni jamaa wangu sana, kwa hiyo nimempranki, nimemsikia nini ambacho amekizungumza na nimemtumia picha kwenye WhatsApp. Sasa hivi amekuja amejibu, amesema Jimmy acha uchawi, mishangazi inaharibu future za vijana. Sasa ngoja nimpigie tena kawaida, nijaribu kumsokota nimsikie ataingia kingi au vipi. Je, wewe pia una mwanaume wa aina hii? Ngoja nimpigie. Hey, tajiri.
Wewe jamaa.
Hey.
Vipi?
Kwa hiyo imeshindikana?
Eh?
Imeshindikana?
Ah, Jimmy kaa wewe mwenyewe hapo.
Ah, sasa mimi nakaaje? We bigi, najua wewe utamudu huyo.
Wewe poa hapo, wewe poa. Wewe kama mimi unanipigia na dili ya kazi sawa.
Ah, we jamaa wewe, usiishi kiwoga hivyo.
Nini?
Usiishi kiwoga kwamba uwezi ukawapanga vizuri wote wawili.
Wewe huwezi?
Ah, mimi siwezi.
Nani? Hapana brother, mimi siwezi.
Kwa hiyo dili tuliache big.
Dili achana nalo.
Haya bana. Basi poa, wewe akikucheki basi utajua utamjibu vipi.
Haina nini.
Haina noma Moise. I say. Kwa hiyo hapa ndo ujue kwamba wewe una mwanaume wa aina gani. Sasa nitakuwa na waprank watu wengi wengi, tutafikia hatua tutaanza kuwaprank mastar ambao pia niko nao close na naweza kuwapigia simu na wakanisikiliza. Kwa hiyo wewe pia kama una mshikaji wako, una mpenzi wako, unahitaji tumprank, utanipa tu details zake, alafu mimi ndaiva naye, ndaingia naye kwenye mpangilio wa maneno yangu, lazima atakaa. Huu ni mshikaji wangu na anatarajia kuoa hivi karibuni, mwezi wa ngapi hapo. Kwa hiyo inawezekana yuko serious sana na mahusiano yake, ila alikuwa ni mtundu mtundu, msumbufu sumbufu sana. Kwa hiyo mwanaume wako akifikia hatua hii, jua unaishi na mwanaume ambaye yuko smart sana. Kwa hiyo ni vipimo ambavyo tutakuwa tunafanya love testing kuona mpenzi wako ni mtu wa aina gani. Next time nitamprank mtu mwingine alafu tumsikie yeye reaction zake zimekaaje. Anyway, karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Leo tumemprank mshikaji wangu lakini bado hatujafanikisha kumkamata. Next time tutamprank mtu mwingine. See you next time. Bye bye.